Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allah taala tuendelea na daura yetu. Leo siku ya ngapi jamani?
Ya tano. Tangu tuanze au umesikia leo?
Kumbe ulijibu ujue wajibu ni?
Umesikia leo siku ya ngapi?
Ndio. Kwa ulijibu kwamba ni ya ngapi? Kuanzia lini?
Ndio ya sita.
Ya sita.
Na mimi najua leo ni ya sita na nimefahamisha siku nyingi. Aha. Tulikoma wapi?
Kwenye somo gani?
Maana fiki
Na
au kwenye
Kwenye fiki au kwenye ujasiriamali?
kwenye ujasiriamali.
Kwenye ujasiriamali, vijana kukimbia ujasiriamali,
vijana kukimbia ujasiriamali,
Naam.
vijana kukimbia ujasiriamali.
Tulisemaje?
Pointi zake ilikuwa tumesema kuwa na haya.
kutotafuta elimu, kutotafuta elimu.
Naam.
Haya,
Tulisema kutafuta elimu.
Nyingine ulisema sizo, tulizikata.
Haya haya, kutojiamini,
Hiyo kuto kutafuta elimu haimo.
haya,
Hebu kwani mliandika nini?
Kutojiamini, kutojiamini, Tulizisema nyingi, lakini ukasema sizo.
Kuto?
Ilikuwa ni moja tu ambao uliokubali, ilikuwa kuona
Ipi?
Kutojiamini, kuona haya na kukata
haya.
kuona haya, kukata tamaa, kutojiamini,
tamaa.
Zote nilisema sizo?
hizi ndizo
Kukata tamaa haikusema.
anaelezea.
Nani alielezea?
Kidogo. Mlizoandika ngapi?
Nimeandika kama saba, kama saba.
Tuliziandika nyingi, lakini ndio zilikuwa sizo.
Mliandika ngapi?
Tano.
Nimeandika tano.
Ya kwanza ni ipi?
Kutojiamini.
Ya pili? Mbona watuchanganya mara tano mara sita?
Mtaji sita tuliandika.
We anza kuzitaja tu, idadi haitushughulishi. Anza kuzitaja tu.
Mtaji
Kutafuta elimu
Hata hiyo kutafuta elimu nilikataa.
ndio hiyo ilikataa, ukasema kuto
Nimeuliza mumeandika?
Ngapi?
Jamani, usinitajie kitu ambacho hujaandika.
Kutojiamini, kukata tamaa na kuona haya.
tatu,
Nyie wengine mmeandika ngapi?
ndio itakuwa hizo tatu.
Tuliandika sita zile, lakini sasa ndo nyingine ukasema sizo.
Hebu nitajie mlizoziandika jamani.
Ya kwanza haya au
ya kwanza mtaji,
Kutojiamini, kutojiamini, kukata
Naam?
mtaji,
tamaa na kuona haya.
Kidogo tuende taratibu huku tuende hivi. Kila mmoja afungue daftari.
mtaji, mtaji.
Naam.
Kutojiamini.
Ulitaja mtaji?
Hakuutaja mtaji, ndio sio
Hebu soma ulichokiandika jamani, mbona mnakuwa kama watoto wadogo?
Soma hizi hapa tatu ndo tulizo.
Umeandika vitu vipo mbele yenu, kwa nini msivisome jamani? Mbona mnakuwa hivyo kama watoto wadogo?
Kutojiamini, kukata tamaa na kuona haya.
Mnatupotezea muda tinyie.
ya kwanza.
Mbona mnanishangaza?
Kutokujiamini, kukata tamaa na kuona haya, ndo hizo tatu tulizozisema.
Mbona mnakuwa hivyo watu wazima mnakuwa namna hii jamani? Muda yani nikuelezeni, mwanitaje mlichokiandika, mwanitajie bila kutizama. Sio hivyo. Sio watoto wadogo jamani. La kwanza ni nini jamani?
Kutojiamini,
Wewe umeandikaje?
Kutojiamini, kutojiamini.
La pili umeandikaje?
La pili, kukata tamaa.
Wewe umeandikaje?
kuona haya.
Jamani, mbona mmehitilafiana katika kuandika wakati mimi ndio nilikuwa nakuambieni andikeni hilo, andikeni hilo.
Ndio tatu tatu hizo.
Kuna mambo ambayo kwamba hamuwezi kuhitilafiana na kuna mengine kuhitilafiana ni jambo la kawaida. Ninaokutajia mimi, kwa nini usiandike? Hebu nielezeni nani na nani hurejea somo lake akitoka hapa?
Mimi narejea.
Warejea sasa.
Dogo. Somo walirejea. Sasa mbona uulizo swali hapa wenda miayo? Warejea somo? Hata upo busy sana. Warejea somo. Warejea somo, anasema kasahau.
Ehe, ehe.
Kasahau kama rejea somo sio?
Ah, sikusahau, nimekwambia hujasikia.
Vipi? Warejea somo? Jamani, mnajua tutakaa hapa kwa kipindi gani?
Miezi 6.
Au hamjui?
Unajua
Hivi mnafikiria kwamba hiyo miezi 6 tu itakuja bila kuwe kurejea somo yataenda? Haendi. Haendi. Sisi tutajitahidi kukaa na nyinyi kwa muda ambao tuliokuahidini kukuandaeni mwende mkajenge taifa. Maana wanetu wenyewe nyinyi ndio mwaweza mkaenda mkawasaidia siku za usoni. Au mnasemaje? Kwa hiyo lazima tukuandaeni. Lakini hivyo mnataka muende muwasaidie wanetu wakati nyinyi wenyewe hamjajiamini. Mwanangu nitamzuia, atamwambia usiende huko. Jamani, nilikuwa naye darasani. Unaenda kupoteza muda mwanangu. Haya, tuanze upya. Kichwa chetu cha habari ni nini?
vijana na kukimbia ujasiriamali,
Vijana na kukimbia ujasiriamali.
Na
Vijana na kukimbia ujasiriamali.
vijana na kukimbia ujasiriamali.
haya, tunaanza moja. Vijana na kukimbia ujasiriamali. Moja ni nini?
Haya,
Na
Kutojiamini.
Kujiamini,
kuto.
Jiamini.
Jengine.
kuwa na haya.
Kuona haya.
Sasa kuto kujiamini kivipi? Ndani ataielezea. Sababu haiombe tu, haitoshi wewe kuhifadhi vichwa vya habari bila kujua undani uliokuwa.
Ndani
Nani ataieleza kuto kujiamini kivipi?
Mimi sijui, mimi sijui, ndo naisikia
Kwa nini hukuuliza siku hiyo?
juzi. Haikusemwa hiyo ilikuwa juzi, alizungumza huyu hapa tu kuona haya zikawa zinazoendelea sizo, muda ukafika.
kutojiamini
Wewe tueleze zako ulizoziandika. Ya kwanza nini?
Mimi nimeandika kuwa na haya na kukata tamaa.
Tunaelewana? Ndio maana nikauliza hii kuto kujiamini kivipi? Ielezeni.
kuwa lile jambo unalifahamu ama unalijua, lakini unaona uzito kulielezea kwa wenzio au kujitoa vile mbele yao kwa unalifahamisha lile jambo, unajisikia kama yani kama huwezi vile, unaona kama tabu, kama unaona kama utakosea vile katika kuwaelezea au katika kuwafahamisha, ambalo lile jambo unalijua ama ushalisomea, lakini unashindwa kuwafahamisha wengine.
Wakati tunaelewana jamani? Kuto kujiamini kunachangia kivipi baada ya mtu kufunzwa? Kwanza lengo la ujasiriamali ni nini?
Kujikwamua.
Ni kujikwamua. Na mtu anaposhiriki mafunzo, ina maana baada ya mafunzo kitachotokeza nini?
Kufanya kazi
Aende ajikwamue. Halafu sasa inashangaza sana baada ya mtu kusomeshwa namna ya kujikwamua tena akaendelea kukwama, ndio kuto kujiamini. Sababu kuendelea kwake kukwama ni kunatokana na nini? Kwamba hayupo tayari kwenda kufanyia kazi, sababu aogopa, hajiamini. Sasa jambo linaloshangaza, kwa nini akashiriki darasani? Je, alilazimishwa? Alitezwa nguvu? Moja hilo. Si rahisi au mtu katezwa nguvu. Pili, haya, baada ya yeye kuamua kushiriki darasa, kwa nini inapotokeza yeye kuto kufahamu asifanye nini? Asiulize, ili atoke darasani keshaelewa. Kwa hiyo kuliepuka hili la kuto kujiamini, Ndio maana mimi binafsi nakuwa napendelea kuuliza maswali ninaposomesha. Kuenda na wanafunzi mfumo shirikishi. Sio yeye awepo hapo ni msikilizaji tu. Kwa nini? Aweza akakaa hapo utafikiri yupo na wewe darasani, kumbe yupo wapi? Nyumbani kwenye meza ya makeup. Lakini utapoanza kuuliza maswali na nini, basi mtu kutoka nje ya darasa inakuwa ngumu, sababu anajua muda wote atafanya nini? Ataulizwa swali. Ataona haya atapokosa kujibu swali la papo kwa papo wakati yupo hapo darasani. Inatia aibu ati upo hapo uulizwe swali halafu ushindwe. Na mtu hatarajii kwenda kusoma ili asiulizwe swali. Mtu akwambia kwamba itabidi nikatize kusoma sababu kumbe tutakuwa tunaulizwa maswali. Wewe umekuja kutembea? Umekuja kutembea? Simakumbuka siku tulio kabla siku baada ya interview si nilikuelezeni jamani kwamba twasoma kwa maana ya kusoma au vipi jamani? Haya, hilo tuliandike, kuto kujiamini. Tumeandika. Jingine?
Haya.
Haya. Na tukasemaje kuhusu haya?
Unaona, yani unaona tabu kuchukua mradi tuseme ukaenda kukaa sehemu ukawa unauza, yani unajisikia haya, mimi nitaonekana vipi hapa.
Tumeelewana jamani? Hasa hasa hii miradi midogo midogo midogo. Tuko pamoja? Lakini ni fikra finyu. Nielezeni tajiri miongoni mwa matajiri mnayemjua. Nitajieni mmoja mnayemjua katika matajiri maarufu.
Bahre.
Bakhresa. Bakhresa biashara yake ni ndogo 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 zote. Hauzi magari Bakhresa. Tumeelewana jamani? Kwa pesa mtaji alionao Bakhresa alikuwa hauzi nini? Magari. Lakini hauzi magari. Auza keki, maji, vileja.
Vileja ubungo.
Tumeelewana jamani? Ndio biashara nani? Na hiyo biashara ndio imemfikisha. Mwajua biashara yake? Bakhresa yupo kwenye encyclopedia. Mnajua encyclopedia nini? Encyclopedia nini?
Ni vitabu vilivyo matokeo
Kitabu kilichokusanya matokeo ya nini yasiyo ya kawaida.
Tumeelewana na watu maarufu. Bakhresa utajiri wake umezuka kwa njia iliyokuwa sio ya kawaida.
ya kawaida.
Kwenye encyclopedia wamemwandika Bakhresa alikuwa ni muuza tungule. Hiyo encyclopedia sio ya Tanzania, ni ya duniani, sio ya Tanzania. Nimemsaka Bakhresa, nimemkuta ndani akiuza tungule, tena si marikiti, mitaani, sababu hana mtaji wa kwenda kumweka marikiti. Kumbe aenda kununua marikiti, anaenda kukaa mtaani. Ile biashara tunayoiogopa na kuionea haya ndio iliyomnyanyua nani? Bakhresa. Akatoka hapo baada ya kuwa anauza hivyo, akaendelea na tungule, lakini sio kupanga tena, kuchanganya tungule. Wamesema akichanganya tungule, hawajaelezea kwa undani. Kuchanganya tungule nikahisi kwamba alianza mwenyewe kuzipika tungule, anaenda kuuza masalo. Unatarajia masalo ataenda kuyauzia watu gani? Itabidi arande majumbani. Sababu ile ya kupima mtu atakufata, lakini masalo aweza asikufate mtu. Kumbe itabidi arande majumbani. Jamani, kuna masalo. Na huko kwenye vijote hoteli kuna masalo. Tumeelewana jamani? Baada ya muda Bakhresa kaibuka akatengeza kijimkahawa.
Bakhresa leo ndio Bakhresa. Aendesha yeye ndo anayelisha nchi zaidi ya 4 Afrika. Yeye Bakhresa. Bidhaa yake anayozalisha ndio zinazolisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Nchi ngapi hizo? Bakhresa. Wote nchi zote sita zamtegemea Bakhresa aende wauzie nini? Unga wa ngano. Ndio maana Bakhresa kaingia kwenye encyclopedia, sababu amedhibiti soko la nchi sita. Kwenda kumfuatilia mtu wa tungule ni mtu si wa kawaida, wakamweka kwenye nini? Encyclopedia. Iweje mimi hapa nione aibu kuuza tu tungule? Haya, jingine, jitahidini
Kukata tamaa mapema.
kukata tamaa mapema. Mliandika? Mliandika? Nani ataielezea? Kukata tamaa mapema, nani ataielezea? Jamani, kitu tulichokisoma lazima muwe shapu. Kitu ambacho hatujakisoma sawa. Tena ushapu wenyewe sio wawe ni hao hao. Bisakina.
Kukata tamaa, mfano kulifanya jambo uka pengine unataka kulifanya jambo lakini ndo huwezi, ukaona bora ukae tu.
Elezea.
Mfano unataka kulifanya jambo ukashindwa kulifanya lile jambo, tena ukasema bora nikae, ami nitashindwa kulifanya lile jambo kama hivyo.
Jitahidi ujifundishe kuelezea. Aha. Dada mtu.
Mfano kama mwanafunzi, tuseme unaona wanafunzi ndo wanafanya mtihani wanafeli, kwa hiyo na wewe ukachukulia ule mfano wa wenzako kuwa na mimi hata nikachukua mtihani si nitafeli tu hivyo hivyo.
Tumeelewana jamani? Kitu kama hicho. Halafu kukata tamaa kuna njia nyingi. Waweza ukaona kwamba muda, mbona siku nyingi toka nianze. Tumeelewana jamani? Au mbona siku nyingi toka wale waanze. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukakata tamaa. Tupo pamoja. Hata kwenda kuitafuta hiyo elimu yenyewe ukaona haina haja. Sababu wengi tu wameenda kusoma ujasiriamali lakini hali yao ipo hapo hapo. Wewe badala ya kukaa ukatafuta kujua kwa nini hawakubadilika, yawezekana kutokubadilika kwao kunatokana na wao wenyewe. Tumeelewana jamani? Ehe, na jingine.
Umemaliza.
Mi nahisi ni imani potofu.
Na imani potofu. Ehe, kitupe kivipi?
Tuseme kama yani watu wengi wamechukulia kufanya kazi serikalini, yani ile kulipwa wamehisi ni kupata yani unakutimiza mahitaji kuliko vile, yani anahisi ule mshahara ule utakutimizia mahitaji kuliko ile siku kwa siku hangaika 5,000 3,000, yani anahisi ile itakuwa ni kidogo zaidi kuliko ni zile za serikali, anahisi zitakuwa nyingi, kumbe hizi za kuweka hivi kila siku zinakuwa baadaye zinazidi viwango kuliko hata zile za serikali. Kwa hiyo inakuwa imani yake mtu ameijenga vile.
Hiyo haitwi imani, ni uchache wa elimu na maarifa.
Inaitwa.
Tumeelewana jamani? Tena msione hivyo hao walioajiriwa serikalini au katika mashirika binafsi, hao ni wajasiriamali wa hali ya juu. Huku wameajiriwa na huku watengeneza juisi. Tumeelewana jamani? Lakini utatukuta sie hata ajira hatuna wala hatuna chochote tunachojishughulisha nacho. Kwa hiyo mambo yanayopelekea mtu asifikie huko ni ukosefu wa elimu na Na maarifa. Mjue ukosefu wa elimu na maarifa unamkosesha mtu mambo mengi sana. Sababu nisikudanganyeni, mtani wa radhi, nitamtolea mfano tu mwenzetu aliyekuwepo kwa siku mbili tu. Naona ni ukosefu wa elimu na maarifa. Sababu kwa cheti chake cha form 4 hachukuliwi popote. Hapa tunampatia fursa aende ajiajiri mwenyewe. Kwa baadaye pengine yaweze kamjia changamoto na nini, akaona aende afanye tena mtihani mara ya pili. Na akienda akifanya mtihani mara ya pili ataenda kwa hii manaari. Sababu gani? Anajua kwamba yeye analingana na wale walio na vyeti na kuna wengine hawazidi. Ajili ya hili dude tu. Sasa wale ni cheti tu ndio nimekosewa. Mjue kwamba kuna wanafunzi wengi katika jamii yetu, watu wafeli, sio kwamba hawana akili, hapana. Akili wanazo, lakini wamefeli, hawana watu wa kuwahimiza na kuwaeleza umuhimu wa jambo. Nikacheza mwenyewe. Kwa hiyo mwenzetu, nisikudanganyeni, ukimfuatilia alivyokuwa anaenda hapo, yeye ndo angeongoza darasa kama mtafuatilia ndani ya zile siku mbili. Lakini ni kukata tamaa ndio kuliko mjia. Hakuna kinachopatikana kwa wepesi. Sisi ni wanadini. Dini yetu hatuwezi tukaiacha ajili ya masuala ya kompyuta. Lazima tutaweka dini. Dini ndio iliyomkimbiza mwenzetu. Tupatieni nyingine. Haya, ongezeni nyingine kwamba mapato yanapelekea watu wasijishughulisha na nini? Na ujasiriamali. Sababu sijasema mtaji, nimesema nini? Mapato. Nani ameelewa tofauti ya mtaji na mapato?
Mtaji wa kuanzisha mapato kama kuna kipato vile.
Mapato yale unayopata kwenye ile nini,
Mapato ule mtaji,
Faida ya
faida.
faida
mtaji. Tumeelewana jamani? Tizama, ataporandisha njugu anaona kurandisha njugu nitapata faida ya shilingi ngapi? Si bora nikae tu. Lakini anasahau kwamba kukaa moja sio sawa na zero. Tumeelewana jamani? Hilo ndio tatizo. Halafu kuna siri duniani, asikudanganye mtu. Waajiri walio makini hamwajiri mtu wa kijiweni. Anamwajiri mtu ambaye tayari ana ajira, amejiajiri mwenyewe au alimwahi kumuona pahala. Tumeelewana jamani? Ninaye mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo, amejifundisha gari, dereva kabisa. Allah kamjalia, amejifundisha gari bila kuwa conductor. Tulikaa naye Ramadhani iliyopita tukamweleza nini fikra yako, akasema mimi fikra yangu niendeshe. Nikamuuliza vipi, wajua kuendesha? Yeye kabla hajajibu wenzio wakajibu wakasema hodari kuliko maelezo huyo. Akosa leseni tu, lakini hodari kuliko maelezo, avuta gari huyo, yupo hapo. Hajajibu yeye, nikaelewa kwamba atakuwa hodari kweli. Baada ya siku tatu tukakaa shura, nikamshawishi, nikamwambia ili upate kazi kwa wepesi, kuwa conductor. Utapokuwa conductor atapata pesa mbili tatu, atachanga. Nyumbani haombwi posho. Tumeelewana jamani? Akichanga atapata pesa za nini?
leseni.
Za leseni. Baada ya kuweka leseni wapi? Mkononi. Madam yeye ni conductor, atawaambia madereva ikitokeza kazi fanyeni nini? Nishtueni. Hawezi wakamshtua wakati hana nini? Leseni. Huwezi kuamini. Yeye alisema siwezi nikawa nani? Conductor. Hivyo ndio alivyosema.
Nikamwona kijana, ujana unavani wa mtesi. Nikanyamaza. Kasema siwezi kawa kondakta. Na kweli ukimuona akaukaba kweli kweli na nini? Nani kakuambia kwamba ukiwa kondakta ndio utakuwa mchafu? Au walioko ni wahuni ndio wanajifanya wachafu, lakini sio kazi ya mtu mchafu. Ukitaka kuwa sop sop, lile nani gwanda lake si atalifua siku zote tu, na hakatazwi mtu kuwa na magwanda mane au vipi? Nikaona hesabu zake sizo. Leo mwaka wangapi? Yupo tu, akiamka kijiweni, kijiwe na yeye. Tumeelewana jamani? Tatizo mapato, mtu akifanya hesabu anaona kana kwamba, lakini tambua kwamba anayeingiza moja halingani na yule ambaye haingizika kabisa. Moja hilo, tumeelewana. Halafu jingine, unatarajiaje kuingiza mapato makubwa wakati mtaji